Leo ni siku ya kuonyeshana ubabe wa vyama na wanasiasa katika kaunti mbili, maeneo bunge manne na wadi mbili ambako uchaguzi mkuu unaendelea hivi sasa tangia mida ya saa 12 alfajiri. Ni taarifa ambazo tunazidi kuzipa kipaumbele kutoka maeneo hayo ambako uchaguzi mkuu unaendelea, lakini kwa sasa hujambo na karibu popote ulipo kwa habari zetu za kutoka mashinani, ni kutaarifu taarifa halisi na sahihi, lakini mwanzo tupate muhtasari.
Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya
Kwenye muktasari, shughuli ya uchaguzi mkuu iliyoahirishwa katika ugavana kaunti ya Kakamega na Mombasa na baadhi ya maeneo bunge nchini yaendelea. Na baadhi ya mitambo ya KIEMS katika kaunti ya Kakamega ya feli, huku IEBC ikisema kwamba inashughulikia changamoto hiyo.
When they hear a governor is here, a senator is here, and they're campaigning for the other party, they feel intimidated.
Mwaniaji wa ubunge eneo bunge la Rongai kaunti ya Nakuru Raymond Moi alalamikia tume ya IEBC kuhusu wapinzani wake waliokuwa wakipiga kampeni baada ya muda uliowekwa makataa.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Na mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika. Kumbuka unaweza fuatilia taarifa hizi kwenye mtandao wetu wa Facebook na Twitter at LookUpTV. Tukianza taarifa kule magharibi mwa Kenya ni kuwa uchaguzi wa ugavana katika kaunti ya Kakamega unaendelea. Baadhi ya wapiga kura katika kaunti hiyo walirauka katika vituo vya kupigia kura mida ya saa 11 alfajiri. Hata hivyo, kulishuhudiwa matatizo ya vifaa vya KIEMS, ila changamoto hizo zimetatuliwa.
Nimekuja kwa laini, nimekaa, ati mashini imeharibika. Hatuwezi kujua hii mashini inaharibika kwa njia gani. Kama hawataki kuweka mashini waweke manual. Sasa mashini wabadilishe mashini walete ingine. Hatutaki maneno ya kucheza cheza hapa.
Na nimefika hapa mida ya saa 11:30. Nimekaa hapa, nimeamka mapema, nimeacha wife kwa blanketi. Saa hizi sasa hata sijui nikirudi huko itakuwa namna gani, kwa sababu ilifaa nipige kura haraka ili niweze kurudi. Sasa mimi nashangaa tukiendelea kukaa hivi tutakaa hivi hadi lini? So mtufanyie fanyie hivi haraka, mazee tupige kura, tupitishe msee wetu, sisi tufanye namna gani, tuende kwetu.
Kura Emmanuel na kura nyingi ziliibwa. Hatutaki kura Emmanuel, mtuletee mashini tupige kura tukitumia vitambulisho vyetu tafadhali.
Ati imekwama. Sasa gani imekwama?
Na katika kaunti ya Nakuru ni kuwa uchaguzi mdogo wa ubunge katika eneo bunge la Rongai kaunti ya Nakuru uling'oa nanga hapo asubuhi. Baadhi ya wapiga kura walirauka mapema japo kwa idadi ndogo. Hali ya usalama katika eneo hilo kwa sasa imeimarishwa kinyume na asubuhi ambapo kulishuhudiwa hali ya wasiwasi.
Nero chagete.
Mamu yaro. Kwa majina ni Jane Kwamboka. Mi ni voting na votia hapa Kiamuni High. Nilifika hapa 6. Nimefika kwa stream yangu bado mashini bado iko chini kidogo, bado haijawaka.
Okay, majina nickname ni Blackie. Nice to all Rongai residents. Naomba tutokee kwa wingi today if it's possible. We have an election to choose, we have a leader to choose. Tunaomba nyinyi wote mtokee na amani, tupige kura na amani. Kura ni siri yako na usidanganywe. Thank you. Nilifika 6:10 by 5:40 to 6:10 I was available. Si hoja sana. It's very early in the morning when you're doing MP's election. Ni mtu mmoja, so people are skeptical about waking up mapema na kukuja mchana, so we expect through the day things will turn around.
Yarangire lakini hadi number 1. Wakire ngwamumanya. Nero chagete. Sawa mamu yaro chiro seba.
Na tukisalia kaunti hiyo ni kuwa mwaniaji ubunge wa Rongai kaunti ya Nakuru Raymond Moi amewaongoza wafuasi wake kupiga kura kwenye shule ya msingi ya Mercy Njeri katika eneo bunge hilo. Moi anatafuta ubunge wa Rongai kwa mara ya tatu mwaka huu akiwa na wapinzani wawili Paul Kibet Chebor wa chama cha UDA na Luka Kigen wa chama cha Mashinani. Ni kinyang'anyiro kitakachompa ubabe Moi iwapo ataibuka mshindi, kwani kati ya wadi tano katika eneo bunge la Rongai, wawakilishi wadi wanne wa chama cha UDA waliwabwaga wapinzani wao wa chama cha KANU. Akizungumza na wanahabari baada ya kupiga kura, Moi amekashifu IEBC kwa kuwakubali wapinzani wake kukampeni licha ya muda wa kampeni kuisha.
Before we went for this exercise, I really wanted to emphasize to IEBC that the jukumu ni lao, so that we can have an election that is free and fair. It does not depend on me, and it doesn't depend on my competitors. It depends on IEBC to be able to conduct a free and fair election. And I hope it will be like that. You hear a lot of things. You hear that ballot boxes has been stuffed. You hear that, and I think this issue where elected members are all over Rongai, and they are mobilizers, and they are, I don't know, they call them ward agents and so forth. I think it is not fair because the playing field is not level. They are out there to attempt to intimidate voters from Rongai in order that their parties may take the day. But I believe at the end of the day, I'm the winner. I believe Raymond Will prevail today, not because of my name or anything, but because of my work, what I have done for the people of Rongai. They're here, and why are they here? This is supposed to be a day when people come in. If they start trickling in from 6 o'clock until 5 o'clock, why should they be accosted maybe 400 or 500 meters from their polling station? Why should they be talked to? People have made their minds and they're going to decide to make their minds who to vote for. So I don't, and in any case, they're breaking the law because campaign period is over. They are still campaigning. They're still campaigning. Because you're not supposed to campaign, I believe, 48 hours before we vote. So why are they running around? Why are they still talking to voters? You know? So the onus is still on IEBC. They still are not really conducting these elections in a free and fair manner.
Na kule kaunti ya Meru ni kuwa wakazi wa wadi ya Nyaki West, kaunti ya Meru, wanatekeleza wajibu wa kidemokrasia kwa kumchagua mwakilishi wadi wao hivi leo. Haya yanajiri baada ya tume huru ya mipaka na uchaguzi IEBC kufutilia mbali uchaguzi wa mgombea huru Hilary Mugambi Mutuma aliyekosa jina lake katika karatasi za kupigia kura za Agosti 9. Wadi hiyo ya Nyaki ina idadi ya wapiga kura 21,192 na vituo 22 vya kupigia kura.
Yangu ni kuomba voters wa turnout wakuja wapige kura because the turnout is extremely low. Wa exercise their constitutional right, wakuja wachague because wakikataa kuja kupiga kura wanamchagua kiongozi ambaye ni mbaya. So mimi am urging my Nyaki West resident, kindly come out in large numbers, come and vote for your MCA so that you make the right decision for the ward. Hii ndio ile makosa tulikuwa tumesema, kukosekana kwa jina yangu kwa ballot paper ile siku ya kupiga kura ingetusumbua, kwa sababu watu kutokea kupiga kura inakuwa ngumu kwa sababu watu wako kwa kazi zao. So mi naomba wakaaji wa Nyaki West Ward, wale wote wako nyumbani na kwa manyumba zao, tafadhalini kujeni, hakuna line leo, it's a short process, you vote na urudi tena ungoje matokeo nyumbani.
Nimekuta idadi ikiwa dogo, lakini nafikiria itakuwa imeongezeka vyenye kunaenda kukuja. Alafu inajua hii siku si tumetegemea watu waende kazi zao, kwa sababu economy ya sasa iko down sana, na kwa hivyo tunafikiria kwa sababu ya hiyo ndio watu watokee kupiga kura.
Na kule kaunti ya West Pokot ni kuwa shughuli ya uchaguzi katika eneo bunge la Pokot South inaendelea vyema huku idadi ya wanaojitokeza kupiga kura ikiwa ndogo ikilinganishwa na matarajio. Sikiliza maoni ya wawaniaji.
People are streaming in the polling stations just to vote for their leaders. And we hope at the end of the day, we should be able to get the MP for Pokot South. Generally, everything is running smoothly, and we hope it will run smoothly to the end. As you know, West Pokot in general is very, very peaceful. Pokot South also is very, very, very peaceful. And we expect everyone to participate, as we have asked all the residents and especially those voters to come and choose the leader of their choice.
Or as it is in the constitution. But due to mixture of names, pictures, it affected my constituency, which is Pokot South. It affected also my neighbor here, Kacheliba constituency, and other places. And therefore, we have come today on 29th to now cast our vote. Our people have come to cast their vote. And then I'm very grateful with what I've seen so far in this polling station of mine and my people. I'm very grateful. Of course, the turn up is fairly good. And of course, you would have seen a lot of people lining. It's just because it is one ballot. So it's easy for somebody to come and vote and go, come and vote and go. And they started very early in the morning here. And then I'm very grateful. So far, I'm told more than 200 people have voted here out of about 400, so 50%. 50% at 10 in the morning. I think by 2 o'clock, it will be 100%. It will be 100% turnout. And therefore, I'm happy with my people, how they are turning.
Na mtazamaji, tunachukua muda mfupi wa mapumziko, usibanduke manake nikirejea nitakuwa na kufahamisha taswira kamili ya jinsi uchaguzi mkuu unaendelea katika maeneo 8 nchini. Na mtazamaji, karibu kwa awamu ya pili ya habari zetu za kutoka mashinani. Niendelee kukutaarifu mengi zaidi kuhusiana na siasa. Ni kuwa shughuli ya uchaguzi inaendelea katika eneo bunge la Kacheliba. Usalama umeimarishwa katika eneo hilo. Aidha, hakuna changamoto yoyote imeshuhudiwa. Tuone kinachoendelea pale. Hizo ni picha za hapo awali, afisa wa polisi akijaribu kumsaidia yule mama mkongwe kupiga kura, manake ni haki yake ya kidemokrasia. Kwingineko, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju hii leo amejitokeza na kumsuta mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka Wafula Chebukati kwa kile anakitaja kama udanganyifu katika majibu yake kuhusiana na kesi inayoikabili tume hiyo katika mahakama ya upeo. Tuju ameipinga kuhusu Kuhujumu ama kushawishi kwa njia yoyote Raila kupewa ushindi katika uchaguzi huo. Aidha, Tuju amewataja makamishna Guliye na Molu kama madalali waliokuwa wakipiga mnada shughuli nzima ya uchaguzi mkuu. Ian Keitani na mengi zaidi.
Baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuwataja maafisa wakuu serikalini akiwemo Raphael Tuju katika majibu yake kwenye mahakama ya upeo, Tuju ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Azimio la Umoja iliyo amemjibu Chebukati huku akimtaka ajitokeze kwa uwazi na kuelezea taifa ni nini haswa kilitendeka.
I have not seen any substance. I think the only substance is to divert attention by putting in the name of Raphael Tuju and have something which is sensational.
Tuju alikiri kuwa kwenye ukumbi wa Bomas majira ya saa 10 asubuhi akitaka majibu kutoka kwa Chebukati kuhusiana na tetesi kwamba fomu 34A zilikuwa zimebadilishwa na zingine tofauti.
The issue I'd brought up with him was that I'd received intelligence from one of the IEBC officials who complained that some Form 34A were being brought down and they were being replaced by other Form 34A. He was not able to know exactly the location from which this was happening, but he brought it to me once, first time, and I reported this to the DCI, who dispatched officers to have an interview with this person. This gentleman was so terrified, and he actually mentioned the case that he had been threatened by Mr. Marjan when he brought it up with him, that he should not play with him, he'll know who Mr. Marjan is.
Aidha, Tuju amemtaka Chebukati kujitokeza waziwazi na kutaja ni tunu gani haswa alizozitaka yeye kutoka kwake mbele ya watu 10 waliokuwa nao katika afisi hiyo, huku akiyataja madai hayo kama uongo mtupu.
He has made claims of what I said when 10 of us were in that room. All the commissioners were in that room, and Mr. Amos Wako was in that room, and another lawyer, I don't know his name, Bonduo, whoever he is. So there were 10 of us in that room. For him to claim that I made some offers to him in front of those 10 is a tara diddle. Is a tara diddle. Petty lie.
Huku akimsuta Chebukati, Tuju amewataka makamishna Guliye na Molu kuelezea kinagaubaga ni nini ilikuwa kiini cha mkutano waliokuwa nao nyumbani kwake, akiwataja wawili hao kama madalali wala sio makamishna, kwani Guliye alimtumia ujumbe wa watu wawili kuzungumza naye, akitilia mkazo kwamba atawasilisha picha za kamera za CCTV kama ushahidi wa mkutano huo. Chebukati ametakiwa kuweka wazi ni nini walizungumza na katibu wa chama cha UDA Veronica Maina pamoja na aliyekuwa gavana wa Turkana Josphat Nanok, kwani walionekana wakiingia kwenye afisi hiyo wakati Tuju aliondoka, huku Tuju akisisitiza ya kwamba walikutana na Chebukati kwenye mkutano wa siri mtaani Karen kabla ya uchaguzi. Ian Keitani, Look Up TV.
Na sasa kwenye safu ya spoti ni kuwa matumaini ya Kenya Shujaa kufanya vyema katika robo fainali ya duru ya mwisho ya raga za dunia mjini Los Angeles, Marekani yaliambulia patupu hapo jana baada ya kucharazwa na miamba wa raga Australia mabao 40-14. Shujaa pia walicharazwa mabao 29-7 dhidi ya Argentina na kumaliza katika nafasi ya sita.
Vijana wa kocha Damian McGrath ambao hawakuwa wameweza kufika katika robo fainali katika duru sita mfululizo walianza kwa kasi mno na kuongoza kwa alama 7-0 baada ya miguso kutoka kwa Sami Oliech na Alvin Otieno. Australia nao walijibu kwa kusawazisha kupitia miguso ya wachezaji Matthew Gonzalez na Dretich Roach. Shujaa walizidi kuuguza machungu baada ya Australia kuongoza kwa alama 14-7. Kutoka pumziko, Australia maarufu kama the Aussies walizidi kuonyesha ubabe wao huku Henry Patterson akizidi kuwatoa machozi Shujaa pamoja na Josh Turner na Corey Toll hivi kuongoza kwa mpigo wa alama 40-7. Jeff Oluoch aliweka mguso wa kufuta machozi lakini ilikuwa kisa cha chelewa chelewa dhidi ya Australia. Marion Kageni, Runinga ya Look Up.
Na kwingineko, kwa mara ya kwanza timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande ya Australia ilisajili matokeo mazuri na kushinda taji hapo jana baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu kwa ujumla katika duru ya mwisho ya raga za dunia mjini Los Angeles, Marekani. Australia ilionyesha ujasiri kwa kupigania nafasi ya tatu kwa kuipiku majagina Samoa mabao 21-7, nafasi iliyokuwa ya kuamua nani mshindi katika mchujo huo, huku wapinzani Fiji, Afrika Kusini na Argentina wakiwa mawindoni ya kunyakua taji hilo.